Na kuwa watazamaji, karibuni sana katika habari yetu ya leo. Jina langu ni Jomba Maulidi wa Kondoa TV. Tupate muhtasari wake. Leo ni siku ya mahafali kidato cha sita. Na katika habari za michezo pamoja na burudani, walimu pamoja na wanafunzi wazungumzia nini hasa umuhimu wa michezo. Na mwanahabari wetu, na hivi sasa ni habari kamili za kitaifa. Leo ni siku ya mahafali kidato cha sita, watu wa shukrani zao za dhati kwa walimu wao kwa kuwapa malezi bora. Nuru Kapinga anaripoti zaidi.
Pamoja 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 sana ni katika ukumbi wa Kondoa Girls unaopatikana unaofahamika kitaifa na kimataifa, yani wanafunzi wa kidato cha sita pamoja wazazi pamoja na walimu wamekusanyika katika ukumbi huu kufurahia siku iliyosubiriwa takribani kwa muda wa miaka 2, wakiwa wameandaa zawadi, vyakula na zawadi kede kede. Nikiwa katika uwanja wa Kondoa, huyu ni mmoja miongoni mwa watu niliohoji. Samahani dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Loveness Mwenga, form 6.
Unaizungumziaje siku ya leo? Je, unaionaje? Ni vitu gani vya msingi ambavyo umeviandaa na mnatarajia nini? Hebu tupe mbashasha kidogo.
Tupende kushukuru kwamba watu tumekaribia kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kusikiliza, kwa ajili ya kuaga ndugu zetu, lakini pia tunaamini tumekuja kuaga pia walimu wetu, wapenzi wetu wote ambao wamekuwa pamoja nasi kwa miaka yote miwili. Tunaamini itakuwa ni siku ya furaha, shangwe na nderemo. Karibuni.
Na unazungumziaje shughuli zenu za walimu, yani pamoja walimu kwa shule pamoja na walimu, umejiandaaje?
Tupende kusema tunapenda kuwashukuru sana sana walimu wetu kwa sababu wametulea kutoka tumefika 2021 mpaka leo 2023 tunaenda kumaliza. Tunashukuru kwa malezi yao yote na kwa upendo wao wote waliotuonyesha. Asanteni.
Mpenzi msikilizaji, huyu ni Loveness Mwalongo akiwa katika uwanja wa Kondoa Girls akiripoti zaidi. Nikurudishe studio kwa taarifa zaidi.
Wanafunzi wafurahishwa na miundombinu iliyopo shuleni kama vile vitanda, maji pamoja na umeme, hivyo watoa shukrani zao kwa walimu hao. Mary Joseph anaripoti zaidi.
Nikiwa hapa katika ukumbi wa Kondoa Girls, nimejaribu kuongea na baadhi ya wanafunzi nao wameweza kuzungumzia umuhimu wa miundombinu inayopatikana katika mazingira ya Kondoa Girls. Baadhi ya miundombinu hiyo ni pamoja na upatikanaji wa umeme masaa 24, upatikanaji wa maji masaa 24, ukarabati wa vitanda kabisa vya kisasa pamoja na makabati ambayo yameweza kutumika Kondoa. Miongoni mwa wanafunzi ambao nimeweza kuzungumza nao ni pamoja nao. Unaitwa nani?
Naitwa Farida Shafii.
Farida Shafii, unazungumziaje kuhusiana na miundombinu ya hapa Kondoa Girls?
Kwanza miundombinu ni mizuri. Tukianza na miundombinu, kwa mfano maji yanatusaidia kuweza katika umwagiliaji. Pia maji yanaweza kusaidia sisi kusafisha miili yetu. Alafu pia tukirudi kwenye suala la umeme, tunamshukuru Mama Flora kwa kuboresha miundombinu ya umeme. Kwa mfano tunaweza kutoboza usiku, tunasoma. Ndio hivyo, yani sina mengi ya kusema, yani hivyo tu yani.
Asante sana Farida Shafi. Nikiripoti kutoka Kondoa Girls, mimi ni Mermes, Kondoa TV.
Na mpenzi mtazamaji, na hivi sasa ni habari za biashara. Licha ya anguko kubwa la kiuchumi iliyopo Tanzania, lakini bado wanafunzi wa shule ya wasichana iliyopo Kondoa wafanikiwa kujikimu na tatizo hilo kwa uwepo wa miradi mbalimbali kama vile kilimo pamoja na ufugaji. Asha Huseni anaripoti zaidi.
Licha ya anguko kubwa lililopo nchini Tanzania, lakini bado wanafunzi wa Kondoa Girls wameendelea kunufaika na miradi iliyopo shuleni ikiwemo kilimo pamoja na ufugaji. Yaani wamekuwa wakifuga wanyama aina tofauti tofauti, ng'ombe, mbuzi pamoja na kanga, kenge pamoja na kila wadudu wa kila namna. Lakini pia wanafunzi hawa wameendelea kulima kilimo cha mazao tofauti tofauti ikiwemo mbaazi, mahindi pamoja na maharage, kwani anguko ile lilijofikia. Nikiripoti katika uwanja wa Kondoa Girls, huyu ni mwazi mwanafunzi anayejaribu kumuhoji. Dada samahani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness.
Je, unazungumzaje? Mnaweza vipi kumudu? Mnasoma huku bado mnafuga, huku bado mnalima na bado tunaona performance yenu ipo juu. Je, mnafanya ifanyeje ili kuvimudu vitu hivi vyote dada?
Ni kweli kila mtu anaweza kujiuliza swali hilo, ni tunawezaje kuengage kwenye swala zima la kilimo, ufugaji na bado tunaendelea kufanya vizuri katika taaluma yetu? Ni kwa sababu tunatumia hasa hasa muda mwingi wa weekend ambao ni kuanzia Jumamosi, Jumapili jioni tunaweza kuingia katika bustani na kuendelea na kilimo chetu ambacho tunaweza kutupatia mboga za majani, tunapata chainizi, mchicha, tunakula, tunaboresha afya zetu. Pia kwenye swala la ufugaji tunafuga ng'ombe, mbuzi, bata, kuku, kanga ambao wanaweza kutusaidia kupata mbolea. Mbolea hizo zinaweza kutumika katika swala zima la kilimo.
Na unashauri nini? Unamshauri nini mkuu wa shule kuhusu miradi hii ifutwe au iendelezwe?
Ushauri wangu kwa shule, miradi hii izidi kuboreshwa zaidi, kwani hata tunapoondoka mahali hapa tunaenda huko mitaani tunaweza kuingia wenyewe kwenye swala zima la miradi hiyo na tunaweza kupata kipato.
Na mpenzi msikilizaji, wanafunzi wa Kondoa Girls ikiwemo kidato cha tano wameomba miradi kama vile kilimo pamoja na ufugaji uendelee zaidi na zaidi. Ni mimi Rosemary, Kondoa TV.
Na mpenzi mtazamaji, wanafunzi wa shule ya wasichana iliyopo Kondoa waahidi kutoa matokeo mazuri zaidi ya mwaka jana. Rosemary anaripoti zaidi.
Wanafunzi wa kidato cha sita waahidi kutoa matokeo mazuri zaidi licha ya kwamba matokeo mwaka jana yalikuwa mazuri, lakini wameahidi kutoa matokeo ya zaidi na zaidi na zaidi. Huyu ni baadhi ya mwanafunzi niliyejaribu kumripoti katika uwanja wa Kondoa Girls. Dada Samani, unaitwa nani?
Naitwa Loveness Bennett.
Loveness Beneti. Hey, dada yetu, unaweza ukatuambia vipi, ni mbinu gani zilitumika mpaka matokeo mwaka jana yakaonyesha kufurahisha wazazi wengi, walimu nje na ndani ya nchi, shule inafahamika? Je, ni kivipi, ni namna gani mlifanya mpaka shule ikafahamika?
Mbinu ya kwanza kabisa ni umoja tulionao sisi na walimu wetu, lakini pia ni juhudi na jitihada walizotumia walimu wetu kusimamia dada zetu, lakini pia ni umoja wa wanafunzi kwa wao kwa wao na wadogo zao.
Na mkiwa kama kidato cha sita mnaotarajia kuhitimu mwaka huu, mnaahidi nini? Mnaahidi nini walimu? Mnaahidi nini taifa? Mnaahidi nini kizazi kijacho? Maana wanatarajia kabisa shule hii kuja kuwa shule bora na bora na bora zaidi.
Mapo kwanza nicheke, maana tutatoboa vibaya. Asante.
Wameahidi kutoboa vibaya, lakini hajasema vizuri. Je, tuambie ni mnaishia wapi? Mwaka jana umeishia 3, je, mwaka huu mtaishia wapi?
In short, 1 ya 3.
Nikiripoti katika hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wamejitahidi kabisa kutoa shukrani zao za dhati kwa walimu wao. Ni mimi Asha.
Na mtazamaji, hivi sasa ni habari za michezo. Walimu pamoja na wanafunzi wazungumzia nini hasa umuhimu wa michezo pamoja na sanaa kutoka katika shule ya wasichana iliyopo Kondoa. Jacqueline Selemo anaripoti zaidi.
Nikiwa hapa katika viwanja vya Kondoa Girls, nimejaribu kuongea na baadhi ya wanafunzi nao wameweza kuzungumzia nini hasa umuhimu wa michezo na sanaa katika shule ya Kondoa Girls. Baadhi ya wanafunzi ni pamoja na Samani Lado, unaitwa nani?
Naitwa Christina John.
Christina John, unajivunia nini kuwa mwanafunzi wa Kondoa Girls na unajivunia nini michezo na sanaa inayopatikana katika Kondoa Girls?
Kiukweli michezo hujenga akili na afya. Pia michezo huelimisha, michezo huelimisha, michezo huibua vipaji. Mfano mwaka jana tulibahatika kuwa washindi kitaifa ambaye Danemris alishindana katika michezo ya kisanaa akapitia miziki akashinda kitaifa. Bila kusahau michezo ni ajira. Asante.
Asante sana, asante sana Christina. Bado pamoja na upatikanaji wa sanaa za maonyesho mbalimbali ambayo imeweza kufanywa hapa Kondoa Girls, bado shule imeweza kujikita katika klabu mbalimbali kwa lengo la kuelimisha jamii, ikiwemo klabu ya FEMA, klabu ya kuweza kupambana na rushwa pamoja na klabu ya mazingira ikisimamiwa na Mwalimu Tagarire. Nikiripoti kutoka Kondoa Girls, mimi ni Jacqueline Serem, Kondoa TV.
Na mtazamaji, na huu ndio mwisho wetu wa taarifa yetu ya habari. Ulikuwa nami Jaomba Maulid, Mary Joseph pamoja na Anna Kapinga. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi usiku saa 5. Lakini pia usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Twitter. Karibuni na asanteni.